Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Tunaendeleza msururu wa dua ambazo endapo mmoja wetu akiwa ni mwenye kuisoma basi atakuwa kwenye himaya na ulinzi wa Allah azza wa jalla. Dua nyingine ni a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Dua fupi, bila shaka haiwezi mshinda mmoja wetu kuweza kuihifadhi na kuitumia. Anasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mwenye ataweza kuisoma dua kama hii mara tatu fil masa, wakati wa jioni, wa maratan liman nazala manzilan, na mara moja kwa yule ambaye kwamba atakuwa labda ni msafiri akashukia katika sehemu ambayo kwamba ni ugenini, anaisoma mara moja. Kwa hiyo mwenye atasoma dua kama hii mara tatu jioni, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Vile vile Rasul alayhi salatu wassalam anasema haitomdhuru chochote katika viumbe, haitomdhuru chochote katika viumbe. Na imekuja katika hadithi ambayo kwamba amesimulia Abi Huraira radhiyallahu azza wa jalla imfikia, anasema jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam faqal, alimjia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam mtu akasema, ya Rasulullah, ma laqitu min aqrab ladaghatni albariha, anasema niliumwa na nge ama scorpion jana usiku. Qal, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akamwambia, amma law qulta hina amsayt, lau ungelisema ilipofika wakati wa jioni, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa lam tadurruk, lau ungelisema maneno haya a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq wakati wa jioni, basi haingekudhuru, kwa sababu alikuwa amedhurika mtu kama yule kwa kuumwa na nge ama scorpion. Kwa inshallah biidhnillah, naam, tunaendelea kusisitiziana kwamba tufanye bidii katika kutumia hizi adhkar, kwa sababu ndani yake kuna faida chungu nzima, na miongoni mwa faida ni haiwezi kumdhuru mtu chochote katika viumbe, iwe ni mwanadamu ambaye kwamba ni adui, iwe ni mwizi ambaye kwamba labda anataka kufanya kitu kibaya kwa mtu kama yule. Kwa kusoma dua kama hii anapata kuona kwamba huyu mtu hawezi mfikia, bimaana hawezi kufanya yale ambayo kwamba alikuwa anataka kuifanya. Kwa inshallah tuwe mara kwa mara ni wenye kusoma dua kama hii. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.